Sisi kama creative unaanza kazi, hujuangi kazi yako itafika wapi. Kama unagojea pesa ili uanze biashara yako, hutawahi anza. Wakati unatafuta majina ama venye utaandika duka yako pale juu, ni lazima uangalie long term. 10 years from now, hii ni biashara yenye naweza ifungua, nifungue hata mahali kwingine na nibebe hii jina niipeleke huko.
I am a bead maker. Today I learned about branding persona and how to use my social media platforms to market my creative. My dream as a Turkana creative is to embrace my culture and explore by using my creative to show people the goodness of Turkana.
Kitambo akina Joyce walikuwa wanafungua duka ama kwenye anatengenezea shanga, anagojea customer afike hapo, na ulikuwa tu unauzia customer wenye wanakujua na wanajua kazi yako. Lakini saa hii unaweza pata Joyce ako Turkana, lakini ako na customer mpaka nje ya nchi. For you to choose the best social media platform to be in, unafaa kukuwa informed by numbers. Sasa wewe ni creative, wewe ni content creator, lakini content yako unapost ujifurahishe sisi na hatukulipi. Kwa nini usipost content yako kwenye utalipwa? You see?
Mimi ni fashion designer na design manguo ya traditional, Turkana traditional attire hapa Lodwar. Leo nimejifunza mambo nyingi kwa hii mkutano kama mambo ya mtandao. TikTok mimi nilikuwa natumia tu kama ni ya fun yangu. But kwa mafunzo ya leo nimekuja kugundua kumbe ninaweza uza biashara yangu kupitia kwenye TikTok. Mimi kama Mturkana, kwa sababu hii mambo ya beadwork nilianza nikiwa msichana mdogo sana, ningependelea nifike mbali sana kwa hii kazi ya ushanga.
I'm a photographer, social media blogger na videographer. Leo nimejifunza kufungua mitandao za kijamii na kujisaidia pia ku market pia brand zangu ama item zangu. My dream ni kutumia my lens ili kuonyesha how Turkana culture is beautiful to the entire world.